Ah, na kawaida tu.
Kawaida kawaida, upo kwenye mawazo.
Si nikwambia muda ule mimi natoka kule ofisini, muda ule tunaongea kwenye simu. Stress hapa muda unajua tena maisha. Niambie.
Safi.
Ngoja kukusikiliza. Naona nimekaa sana hapa.
Ya bro, kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi nimekutana na mwanamke kwenye mtandao wa Instagram, nilikuwa na chat naye akaniomba appointment na akaniambia ananipenda, lakini mimi sijamkubali.
Nakutana naye mara moja
Yeah,
na akakwambia nakupenda.
ndio.
Umeshajaribu kufanya uchunguzi kuhusu mwanamke?
Kiukweli sijafanya uchunguzi wowote, kama nilivyokuambia, nimekutana naye kwenye mtandao tu wa Instagram na zanaki hivyo.
Je, maybe labda kuna marafiki zake wote ambao unawajua?
Kuhusu marafiki, kiukweli hapana.
Maana naamini hamna binadamu ambaye anaweza akawa hana marafiki. Hata kama akiwa hana marafiki lazima atakuwa na rafiki. Kwa hiyo wewe fanya juu chini ujue rafiki yake yoyote yule ambaye anaweza kukupa background yake, kama akashindwa kukwambia jinsi ya maisha yake yalivyo. Na nachoshukuru sana umekumbuka mimi ni kaka yako.
Ndio.
Nishikishe swala. Lakini ningependa sana nikutane naye.
Kuhusu swala la kukutana naye, nitafanya juu chini kukutana naye ili mambo yaweze kukaa sawa.
Ya, fanya hivyo. Alafu pia mjomba, nipige simu anakuja.
Mjomba amekuja?
Anakuja. Kwa hiyo atakuwa yuko nje. Sorry. Ndio niende nikamchukue. Si nikachelewa hapa akafika hapo.
Sawa, haina
Mambo mengi. Unajua ndo mama tuliyobaki naye.
Sawa, haina shida. Kwa hiyo kaka ndo naondoka hivi.
Ya, acha nimwahi, si unajua ndo mama.
Sawa, si tupo bana hapo, tumepoa.
Ah, tutakuja baadaye.